Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swali langu ni kuhusu uvuvi unaotumika Afrika Mashariki. Tanzania tunavua nyavu za nchi 6 zenye macho 26 ambacho ni kiwango stahiki kilichowekwa na serikali. Lakini tukirudi upande wa pili kwa nchi jirani, mfano kama Uganda, wao wanazo asilimia kidogo katika Ziwa Victoria, lakini wanatumia nyavu za tilipo. Sasa nipende kujua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ndo rais wetu wa mkoa na afisa uvuvi wa mkoa yupo, je, mipaka itawekewaje ulinzi ili sisi Watanzania tuendelee kuwa na samaki nyingi, maana tunatumia singo inayoruhusiwa kikatiba na kisheria, na hali ya kwamba hao wenzetu wao wanatumia tilipo na ziwa ni moja. Je, serikali imejipangaje kuhusu mipaka ya Tanzania kuweza kudumisha ulinzi ili Mganda anayetumia tilipo avue kwake ziishe, ili Watanzania sisi tuende kunufaika? Naomba kuwasilisha.
Naitwa Faraja Romanus Kagose, ni mkazi wa Nyamkazi, ni mvuvi. Katika mchakato wa kurekebisha hizi nyavu zinazotumika katika uvuvi wa dagaa, tuliletewa nyavu ambazo ni milimita 8 ambazo ni halali kama serikali inavyotaka tuvue kisasa. Lakini nyavu hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, japo ni milimita 8 lakini hazina ubora wa kudumu hata mwezi mmoja au miezi miwili zikitumika. Ni nyavu ambazo ni hafifu, ambazo ukitumia ndani ya siku 3 au 5 natakiwa ubadilishe tena, yani hazina ubora. Je, serikali inatuhakikishiaje kutuletea nyavu za milimita 8 ambazo ni ngumu zitakazoweza kukizi kuvua hata miezi miwili au mitatu pasipo kurekebishwa?
Lazima msukumo uanze na wewe mwenyewe au sisi wenyewe. Sisi ndio tuwe na hiyo njaa na dhamira ya kuomba huo weledi unaohitajika. Haikubaliki tumtegemea aje mkuu wa mkoa, aje mkuu wa wilaya, aje mkurugenzi, waje viongozi wa serikali kutuhamasisha kufanya uvuvi wenye tija. Sisi tumekuwa tukivua miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Ndio tunaopaswa kufahamu kwamba tunachokifanya hakina tija kubwa. Tunataka tuende kutoka kwenye uvuvi wa kutumia vimitumbwi kwenda eneo la karibu, kwenda kwenye uvuvi wenye tija. Nataka kuona watu majasiri wanaogonga mlango wa mkuu wa wilaya au katika kikundi vya mkuu. Sisi tunataka tuwa kwenye kikundi, tunaomba mwongozo wa kuonyesha kikundi kwa ajili ya wavuvi na kupata vifaa vya kisasa au dhana za kisasa kwa ajili ya uvuvi. Sasa mkuu wa wilaya akatae au mkurugenzi afanye nini? Aseme mimi sina muda na nyinyi. Hapo tunaonekana kwamba sisi hatutendi haki. Lakini nyinyi mmekaa mnasubiri vikao, maisha yanakwenda, uchumi unapaswa kukua. Kwa hiyo bado nasema na bado naendelea kusisitiza hili, nasema kwa wavuvi na nasema kwa watu wote, wadau wote wa maendeleo, lazima tuwe na ile ari na njaa na dhamira ya kuongeza tija kwa kile tunalolifanya, ikiwemo katika sekta hii ya uvuvi. Kwa rai yangu, kwa wavuvi mlioko hapa, nataka kuona hiyo njaa. Mimi tamani nije hapa tuwe tunagombana, mniambie mkuu wa mkoa, sisi tunataka uwezeshwaji wa kupata zana. Hata nikiuliza leo, wewe unataka zana za aina gani ukafanya uvuvi? Mimi hamtakuwa na jibu. Sasa hilo haliwezi kutoka kwa mkuu wa mkoa, haliwezi kutoka kwa viongozi wa serikali. Ni lazima chimbuko na mwamko na fujo itoke kwako wewe mwenyewe katika kikundi, ili sisi tutumie fursa yetu ya uongozi ulionao kuwawezesha nyie ili mfanye kwenye tija zaidi. Mkivua zaidi, sisi tunapata mapato zaidi kama serikali, ndio tunapata uwezo mkubwa zaidi wa kusimamia shughuli za maendeleo tunazotaka kuzifanya katika halmashauri zetu na nyingine katika taifa. Kwa nitegemea na kuta kina mama wao katika vikundi vya kukusanya mazao ya samaki, lakini wana uongozi wao madhubuti, uko tayari kuthubutu, uko tayari kutoka kwenda kutafuta masoko katika nchi jirani. Na mje mtushike mashati viongozi, mtusukume.
Tuwape weledi, skills, kwa maana ya uelewa wa jinsi gani biashara zinafanyika za kuvuka mipaka, lakini uwezeshwaji. Mimi tegemea nikute vikundi hapa vinatafuta gari la kupakia samaki ili wafike katika nchi jirani wakiwa freshi. Sisi tumekaa tu tunavutana humu wenyewe kwa wenyewe, hii haikubaliki. Kwa utaratibu hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kutoka na wala hatuwezi kutoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa mkoa na uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo mkubwa, nataka kila mtu ajitafakari kazi anazozifanya ni kwa jinsi gani wanaweza wakaongeza tija kwenye kazi anayoifanya, uwe ni mvuvi, uwe ni mfanyabiashara wa mazao ya samaki. Nataka kuona fikra na vikundi vinavyofikiria kuacha kufanya biashara ya kwenye mwalo kwenda kutafuta masoko nje ya nchi na ndani ya nchi ambako bidhaa zetu hazifiki. Naongelea kufanya kazi zenye tija katika kazi hii ya sekta ya uvuvi. Lakini uvuvi huu lazima uwe uvuvi endelevu, ili sisi wenyewe tunufaike na mazao yanayotoka ziwani, lakini vizazi vyetu vya leo na kesho viendelee kunufaika na mazao haya na uwepo wa ziwa Victoria. Kwa lazima tutunze rasilimali hizi. Swala la utunzaji wa rasilimali sio swala la serikali, ni swala la kila Mtanzania na ni wajibu wa kikatiba. Kwa lazima tuendelee kupambana na vitendo vyote vinavyoathiri rasilimali zetu katika ziwa Victoria. Tuwe wa kwanza kukemea, tuwe wa kwanza kuchukua hatua, lakini tuwe wa kwanza kushirikiana na vyombo vingine vyote vya dola kuhakikisha kwamba tunatunza rasilimali zetu, na hivyo tutakuwa tumetoa mchango kwenye mustakabali mwema wa taifa letu kama Watanzania wazalendo ambao wana hasira na watu wote ambao wanahujumu rasilimali zetu. Mimi nataka kuona mkoa huu, mkoa wa Kagera, unakuwa ni miongoni mwa mikoa inayotoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa, na kwa kufanya hivyo kuongeza tija au kipato cha mtu mmoja mmoja. Tukitumia fursa hizi zote tulizo nazo, tunaweza kutoa mchango mkubwa wenye tija kwa taifa letu kuliko tunavyofanya hivi sasa.